Siku ya Mtoto Afrika katika kaunti ya Garissa iliadhimishwa kwa hafla iliyowaleta pamoja wanafunzi, walimu na wadau mbalimbali, hususan watetezi wa haki za kibinadamu. Wanafunzi walighani shairi kuhusu kaida ya ukeketaji kwa mtoto wa kike.
Waleta wazee kwetu, eti twakupa mwenetu, umfanye wako si wetu, harusi iwe matumatu. Mimi sitoshiriki katu, nitasoma niwe mtu.
Watoto wengi katika maeneo ya kaskazini mashariki wanakosa kwenda shule kutokana na ukame, huku wengine wakikumbana na dhulma kutokana na ukatili wa jamii.
The families migrated to where there is pasture and water, and learners were left without attending school. It was a very big challenge. Very many children were malnourished because of not having the basic necessities of food and water.
Initially, this community, the Somali community, used to kill these children born out of wedlock. But today, due to campaign that has been done by the stakeholders, today they no longer kill these children. They retain them within their homesteads. They feed them, they clothe them, but there is an element of discrimination.
Kama wanaume wanataka wasichana ambao wamekeketwa, ni ngumu sana kuisha, lakini kama wanasema wataka wasichana ambao wamekeketwa, kwa sure itaisha kwa haraka sana.
Katika sherehe hiyo, wadau walidokeza kwamba kuna changamoto kubwa ya kupata vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wa eneo hili la Kenya, kwani wazazi wengi walijumuishwa katika orodha ya wakimbizi licha ya wao kuwa Wakenya, hali inayoathiri uraia wa watoto wao.
Kuna watu ambao hawana kitambulisho kwa sababu wameingia kwa vidole vya refugee database, na hiyo imekuwa shida kubwa kwa sababu hawana ile uwezo wa kuwatafutia watoto wao birth certificate.
Ili watoto wapige hatua katika maeneo haya, itailazimu serikali na wadau mbalimbali kuwaelimisha pamoja na wazazi wao kuhusu haki zao. Yusuf Mahat Abdi.
Oh, I love Africa, my motherland.